وإياي على طاعته وطاعة رسوله الكريم لعلكم تفلحون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na la pili nikitanguliza kama swali, ma ra'yukum biman yukthiru min as-salah wala yanamu min al-layli illa qalila, bal ma ra'yukum biman yukthiru min as-siyam wala yuftiru illa ayyaman qalila, bal ma ra'yukum biman yatasaddaqu bis-sadaqat lilfuqara'i wal-masakin wala yaruddu yada as-sa'il, walakin aibahu alwahid annahu yu'dhi an-nasa bilisanihi. Munasemaje kuhusiana mtu ambaye kwamba anakithirisha mno kusali, anasali usiku sana, halali isipokuwa muda mchache mno, yurattil alqur'ana tartila, usiku mzima anasali na kusoma Qur'an. Kuhusiana mtu ambaye kwamba hajui kurudisha mkono wa mwenye kuomba, hajui, akiombwa anatoa kwa maskini, kwa fukara, hajui kurudisha mtu. Mwasemaje kuhusiana mtu ambaye kwamba anakithirisha kufunga sunna na faradhi, kila sunna unayojua wewe ameshaifunga wala umara, anakithirisha kuzifunga, hali isipokuwa masiku machache, lakini aibu yake ni moja, ulimi. Aibu yake ni kuwa anazungumza watu. I'lamu ra'akumullah anna al-lisan, jueni kuwa ulimi huu ni'matun min Allah, ni neema iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Allah anauliza, je, hatukukupeni katika neema macho mawili, wa lisanan, katika neema tuliwapa, kisha tukawatajia kuwa hiyo ni neema ndani ya Qur'ani, ulimi. Je, hatukukupa ulimi? Kipi ulichokifanyia ukawa ni kiongozi mshika bendera katika kuzungumza watu, ukawa kiongozi kwenye fitna? Hakuna fitna ya familia isipokuwa kuna ulimi wako ndani. Hakuna fitna ya kazini isipokuwa kuna ulimi wako ndani. Hakuna fitna ya watu misikitini. Yani ukisema uzungumzie jambo la ulimi, hakuna nyanja leo hii isipokuwa ndimi zetu zimegusa. Maal asaf, maal asaf, yani la kusikitisha kubwa mno, mpaka misikitini leo fitna, huyu anamsema yule, maduati leo kikana mmoja, illa man rahimahumullah, isipokuwa wachache ambao kwamba Allah amewarehemu. Ukikaa na mmoja tu kumuuliza kuhusiana mwingine, atakavyofunguka na kukueleza mabaya ya yule mwingine. Umur shakhsiya la alaqa biha bid'awa, hayana mafungamano na da'wa. Pengine aibu zake za chini, sijui alizungumza na mtu fulani akapewa pesa, mara sijui akapotea ama zikampotea au chochote kikamtokea, basi kawa shekhe anazungumzwa kila kona, au maimamu maamuma, wakawa watu wanagombana, fitna zinaingia baina yao, kisa ni wewe uliambiwa neno, pengine ndugu yako ameteleza kweli kumzungumza mwingine.
Man dha alladhi ma saa qat, nani huyo ambaye kwamba hajawahi kukosea? Pengine ndugu yako imetokea amemzungumza mwingine, hakukuwa na haja ya wewe kubeba maneno kwenda kumweleza, wakati wajua yakini kuwa nikimweleza watagombana au pataingia chuki katika kifua chake. Ndani ya familia tusizungumze ndugu, tusizungumze mawifi, mashemeji, tusizungumze wazazi kwa watoto. Hujui uanzie wapi. Nenda kazini sasa, watu wanafutwa makazi, watu wanachukiwa na mabosi zao, huyu kwa yule wanachukiana, kisa maneno. Ulimi. I'lamu hafidhakumullah anna amra al-lisan amruhu khatir, walidhalika hadhara minhu al-bashir an-nadhir. Ulimi jambo lake ni zito mno, sio wepesi, ni neema. Bali baada kuwa ni neema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia haikuwa neema tu, bali jueni kupitia neema hii ndiyo wingi itakuwa makosa yenu yanapitia hapa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aktharu khata'i ibni adam fi lisani, makosa mingi ya mwanadamu yanatokamana na ulimi wake. Makosa mingi yetu sisi leo ni ulimi. Sawa, utachukua pesa lakini umepitia kumlaghai, utamsengenya yule, utamsema vibaya huyu. Ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuwa huu ulimi, kumsema tu mwenzako sio jambo lepesi ukadhania kuwa umemsema limepita. Allah anakuambia umemla nyama. Unaonaje wewe nyama ya mwanadamu? Wallahi, lau itapikwa nyama hiyo iwekwe na mapochopocho mengine, iwekwe na kila sampuli ya kupamba, lakini ukaambiwa hii ni nyama ya mtu, huli. Ipambe utakavyoipamba nyama ya mwanadamu, lakini huipeleke hata mkono, licha kuitia mdomoni. Luhuma nas, nyama za watu leo ni nyama ambazo kwamba tunazila kwa wingi pasi na kununua. Hatununui, hatuna gharama yoyote inayotutoka. Ulimi ni nyama ya mtu unayoila, ni heshima za watu unazoziporomosha. Wengine ikatokea kufikia kumzungumza mtu sasa, licha kuwa alikuwa nalo, akamzungumza mtu jambo hana, kwa kumwona tuna baya lengine akamshindilia au na kumdogosha na mengine ambayo kwamba hana, yote akayabeba na kumbwagia kwa ajili amemwona na kosa moja. Pengine amemuona tu ni mwanamke, naam, amekosea, amepita, hajajistiri au amejianika kwenye mitandao. Ah, huyu namjua mimi, huyu mkware kweli kweli, huyu yuadanga sijui yua nini, huyu hasikii kweli kweli huyu. Kosa moja ukampelekea makosa 10 nyuma yake. Huyu tumjua hapa mtaani yuko. Ukiulizwa kuhusiana naye akasema, sidhani kama yule ni msichana. Yule bila shaka shalala na wanaume. Lam yab'athka Allahu raqiba. Utruk umura nas, acha mambo ya watu. Allah hajakutuma duniani wewe kufuatilia watu, hayakuhusu. Bainahu wa baina Allah. Unaweza sema hadana Allahu wa iyyahu, Allah tuongoze sisi na yeye. Ghafara Allahu lana wa lahu, Allah tusamehe sisi na yeye. Khalas, hakuna haja. Unapata faida gani wewe kuongea ukafungua kinywa chako? Liyabki mruun ala nafsi, mwanadamu aililie juu ya nafsi yake. Ihisabu nafsi yako, umeongea watu wangapi? Ikiwa mtu mmoja, man takallama fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabal, radghata al-khabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumzungumza mu'mini mmoja jambo ambalo kwamba hana akamsingizia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumweka katika sehemu ya maji ya watu wa motoni. Yani atakuwa motoni, kisha pale motoni radghat al-khabal ni nini? Wanaeleza wanachuoni ni baada ya mwanadamu kuchomwa, Damu yake na usaha na maji atakayomtoka mwilini, hiyo ndio atakayopewa kunywa, ile sehemu itakayowekwa maji hayo, usaha huo, damu hiyo, na moto unawaka, yani watu wanaadhibiwa na yeye anaadhibiwa, kisha usaha na damu na maji inayotoka watu mwilini ndani ya moto, ndipo itakuwa sehemu yake mwenye kumzungumza muumini mmoja pekee. Leo tumewazungumza wangapi? Kalima moja inaweza kukupelekea pabaya katika maisha yako na akhera yako. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yatakallama bikalimatin min sakhati llah, hakika mwanadamu anaweza kuzungumza neno moja lenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yadhunnu an tablugha ma balaghat, na asidhanie, asijue, asijali, asineno tu, asijali neno lile litamfikisha wapi, asijali neno lile lina uzito gani. Fayaktubu Allahu alayhi sakhatahu ila yaumi yalqah, kuanzia siku hiyo anayoishi, kuanzia siku hiyo aliposema hilo neno moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia hasira zake juu ya mja yule, kuanzia siku hiyo hasira mpaka anapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatomfurahikia tena mja yule kwa neno moja. Neno moja, Mtume anasema innal abda la yatakallam bikalimatin. Hadithi nyingine Mtume anasema mja atazungumza neno moja, ma yatabayanu ma fiha, neno moja tu analizungumza, asijali, asijue neno lile lina uzito gani. Yahwi biha fi nnar, neno hilo likawa ni lenye kumpelekea motoni. Ikhwani fillah, hebu jiulize sasa, leo tumewaongea wangapi? Tunasengenya, tunasema uongo, yote hii ni kazi ya ulimi. Tunasema uongo, tunasingizia watu, tunatunga mambo ambayo kwamba hakuna. Bora uzungumze, bora wewe ulimi wako uwe ni wenye kufanya kazi. Huu ndio uzito wa ulimi. Ulimi una uzito kwenye madhambi na una uzito kwenye thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha moja kati ya uzuri wa ulimi, lau utauhifadhi ulimi wako. Ihfadh lisanak ya Abdullah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, angalia jinsi mtu akihifadhi ulimi wake akawa hasemi isipokuwa zuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini. Khitabun, mazungumzo haya, khitabu hii inapelekewa nani? Waumini. Enyi mlioamini, sikizeni makini, kila anayedai imani, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno mazuri, yani tumieni ulimi wenu kusema maneno mazuri. Kuna nini? Yaghfir lakum dhunubakum, mwanzo mtasamehewa madhambi yenu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Cha kwanza mtatengezewa na kufanyiwa vyema amali zenu, utapewa taufiki ya kutenda matendo mazuri kwa ajili ya ulimi. Allah atakuwafikisha wewe kutenda matendo mazuri na atakupambia na kukufanyia uzuri yale uliyoyafanya yakawa ni yenye kupewa thawabu kwa wingi. Wayaghfir lakum dhunubakum. Kisha sio hilo tu, na yale mlioyafanya makosa nyuma yote yataporomoshwa na mkasamehewa kwa ajili ya ulimi. Ulimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hana imani mtu ambaye kwamba hachungi ulimi wake. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima lisanu, hatta yastaqima qalbu. Naam, haisimami na kuwa sawa imani ya mja mpaka utulizane na kuwa sawa moyo wake. Wala yastaqimu qalbu, na moyo wake haui sawa, haunyoki. Moyo wako wewe hautonyoka, utabakia kuwa mbovu mpaka lini? Hatta yastaqima lisanu, mpaka ulimi wake utakapokuwa sawa. Mpaka utakapohifadhi ulimi wako ndipo utakapokuwa na taufiki ya moyo kuwa na utulivu, ndipo utakapokuwa na taufiki ya kutenda mema, ndipo utakapoweza kusamehewa madhambi, na ndipo utakapopata imani. Imani ipo kwenye ulimi na moyo. Useme tu mimi nimeamini. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, Ukawa ni katika wale wenye kusema kwa ndimi tu, hakuna kitu moyoni. Lakini lau utahifadhi ulimi, basi moyo nao utanyoka. Imani ndipo ilipo katika moyo, kisha inakuja katika ulimi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia nao Uislamu. Uislamu, almuslim, Muislamu ni nani? Man salima almuslimuna min yadi, min lisanihi wa yadi. Muislamu ni yule ambaye kwamba watasalimika ndugu zake na ulimi wake na mkono wake. Wewe leo mpaka unaelala naye mkeo, pengine tayari kwenu kule madada zako umeshamchafua mkeo kwa ulimi wako mwenyewe. Wewe mwenyewe mvivu, ukimwambia hivi hasikii, ukinini sijui nini. Yule unaelala naye pia umemuongea, hujaacha mtu isipokuwa umemuongea. Ukitaka kulala, bali imekuwa ni desturi leo, hatulali sisi mpaka uzungumze na mkeo kisha muwazungumze watu. Basi fulani amekuja leo, asiwamjua yule na vishindo vyake, fulani kadha kadha, tana naye yule hajielewi. Wewe kila mtu unatia dosari, kila mtu unatia, hakuna faida yoyote unapata isipokuwa ni hasara duniani na kesho akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwani wa ahbabi, katika swali nililotanguliza kuuliza, mnasemaje kuhusiana anayeswali kwa wingi, anapumzika usiku au analala usiku muda mchache kwa ajili ya sala zake, hatoki safu za kwanza misikitini? Mnasemaje kuhusiana mwenye kufunga akawa haachi isipokuwa masiku machache, anafunga leo, kesho anawacha, anafunga kesho kutwa, sunna zingine anazitekeleza? Munasemaje kuhusiana mtu anayetoa mali yake kuwapa watu, ila isipokuwa aibu yake ni ulimi? Basi afahamu ya kuwa licha ya kuwa mingi ambayo kwamba tumeyazungumza, vitendo vyake vitaporomoka na mengineo. Msikize Mtume sallallahu alayhi wasallam, taalau ma'i nasma' mimman la yantiqu anil hawa madha yaqul. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Aisha wa hakadha min hadithi Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhukira indahu imra'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba zake, akatajwa mwanamke min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha wa ibadatiha. Mwanamke ametajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanamsifia. Ikiwa masahaba wanakusifia kwa wingi, wewe ulikuwaje? Tukiwasikia wao tu walivyokuwa wakifanya ibada, wakikusifia wewe sasa kuwa wewe ni mwingi, umekuwaje wewe? Sasa wamemsifia kwa wingi wa sala, wingi wa sadaka, kutoa sadaka, wingi wa kutoa, wa kufunga, lakini aibu yake, walakinaha tuudhi jaraha bilisaniha, alikuwa kimuudhi jirani yake kwa ulimi tu, sio kuwa anamtupia taka kama tunavyofanya leo, sio kuwa wanapigana saa nyingine, sio kuwa anamfanyia vitimbi, hafanyi chochote, ni ulimi tu, anamzungumza huku kule jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya finnar, mwanamke huyo yuko motoni. Masahaba wamemsifia kwa wingi wa sala, wingi wa kufunga, wingi wa sadaka. Anaambiwa, lakini ya Rasulullah, alikuwa tabia yake ni kumuudhi jirani kwa ulimi.
Si kwa vitendo. Ulimi, yani kaa kwako, lakini umzungumze jirani, umepata hasara kubwa. Vipi anayemzungumza ndugu wa damu ambaye kwamba asli ilikuwa natakana awe ni mwenye kupambana ashikanishe kizazi, akawa anamzungumza ndugu wa damu, anazungumza wanafamilia, vipi hali yake huyu? Thumma dhukira indahu, kisha katajwa tena mwanamke mwingine, min qillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Katajwa mwingine ana sala chache, anasali faradhi na saumu zake chache, lakini hamuudhi jirani yake na ulimi. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hiya fil janna, huyo yuko peponi. Ulimi, ulimi, ulimi. Kwa mara nyingine, licha kuwa sasa takupelekea motoni, tumesema kuwa ni sababu ya kukupelekea motoni, na ndani ya moto tumetaja kuwa atawekwa sehemu maalumu ya zaidi kuliko wengine. Sehemu maalumu ataikwa yeye, sehemu ya usaha na damu ya moto yanayotoka watu wa motoni, atawekwa yeye mwenye kumzungumza muumini mmoja, jambo ambalo kwamba hana. Juu ya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lamma usriya bi, wakati wa Isra al-Mi'raj, anasema nilipopelekwa mimi, raaitu aqwaman, niliona watu, lahum adhafir, wanakucha min nuhas, kutokamana na shaba, kopa, sio chuma, kopa, shaba, wanakucha kutokamana na shaba. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wananyanyua na kutoa ngozi na nyama kwenye uso wao na kifua chao. Yani ngozi anaitoa mwanadamu kwa kucha zake mwenyewe, kucha za shaba, anajibambua ngozi na nyama katika uso wake, anabambua kifua chake. Unamwonaje wewe mtu lau utakutana naye hana ngozi wala nyama kwenye uso wala kwenye kifua? Fakultu ya Jibril, man haula, nikasema ni kina nani hawa? Faqala, akasema alladhina yatakallamuna fi a'radi nnas, hawa ni wale ambao kwamba wenye kuzungumza heshima za watu, wayakuluna luhuma nnas, na wenye kuwazungumza watu, yani kula nyama zao. Hawa ni wale wanaosengenya. Hawa unaoona motoni wako mahali yao special wamewekewa ya adhabu zaidi juu ya adhabu, kisha watakuwa ni wenye kujiadhibu juu ya nafsi yao. Nini? Kwa ajili ya kumzungumza mtu. Ikhwani fillah, hili sio jambo lepesi. Ihfadh lisanak, hasib nafsak, ihsabu nafsi yako, ihifadhi ulimi wako. Fala talumanna illa nafsak, usimlaumu mtu isipokuwa nafsi yako. Rudi tena waangalie uliowazungumza ni wangapi, alafu jiulize, lau ikiwa kila mmoja nitaadhibiwa kwa adhabu iliyotajwa, mimi nina uso gani wa kukutana na Mola wangu? Imekuwa tumeijalia ni tabia ya jinsia ya kike. Mwenye kuzungumza watu anaambiwa, wewe mbona una tabia ya kike? Haikuwa tabia ya kusengenya, ni tabia ya Muislamu yoyote yule, sio wa kiume, sio wa kike, sio tabia ya Muislamu yoyote yule. Leo wananasibishiwa wanawake tabia hii, na kibaya zaidi, wingi katika wanaume leo tumeathirika na tabia hii. Ilikuwa kitambo tunasema wanawake, sasa mpaka wanaume. Qila waqala, kimsikiza yeye ni huyu ni yule ni huyu. Saa nyingine tunawasengenya watu sisi hata hawatujui, hatujawahi kuwaona. Watu wanalipwa mamilioni, unaona Waislamu wanakaa eti huyu anamzungumza Messi na Ronaldo, yule yule pumbavu, yule mjinga yule. Hata kama ni kafir, haikuwa haki yako wewe kumtukana. Sasa utakapokuja siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake, atadruna manil muflis, je, mnamjua nyinyi ni nani aliyefilisika? Fukara mnamjua aliyefilisika? Qalu, wakasema almuflis fina, muflis kwetu sisi tunayemjua, man laysa lahu dirham wala dinar wala mataa, ni yule ambaye kwamba hana pesa, hana chochote, hana kitu. Huyo ndo fukara kwetu sisi aliyefilisika.
Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, almuflis fi ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawma alqiyama bisalatin wa zakatin wa Mtume akataja yule ambaye kwamba amefilisika katika umma wangu, si huyo mnayemtaja hana pesa hana la, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama ana sala, ana zaka, ana siyam, ana ibadat. Wakad Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakad dhalama hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha, amemdhulumu huyu akamtukana ulimi, akamtukana huyu, akala mali ya huyu, akamsengenya yule, akamwaga damu ya huyu. Moja kati ya watakaofilisika siku ya Kiyama ni nani? Ni yule ambaye kwamba ameutumia ulimi wake vibaya. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara al-famu wal-farj, kikubwa kitakachowaingiza watu motoni, kikubwa kitakachowaingiza watu wingi motoni ni ulimi na uchi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man yadhman li ma baina lihyaihi wa rijlaihi, yule atakayenichukulia dhamana baina ya lihya zake, yani mdomo, atakayenichukulia dhamana kuwa mdomo wake atautumia vizuri na uchi wake atauhifadhi, atahifadhi mdomo wake na uchi wake, adhman lahu aljanna, nitamtakia dhamana mimi ya pepo. Ikhwani fillah, pepo sio nyepesi kuipata, pepo sio rahisi kuipata, lakini Mtume anakuonesha kuwa ulimi ni jambo gumu kuhifadhi. Basi nihifadhie ulimi wako na uchi wako, na mimi nakutakia dhamana ya pepo. Ahibati fillah, hili siyo jambo lepesi. Natokea saa nyingine unamzungumza mtu, lakini usiwe udhaifu ni hoja ya kuendeleza udhaifu. Yaani ukawa unasema binadamu ni dhaifu, bwana, hakuna aliye kamili, udhaifu wake ni huo, anapaswa auache, sababu huo udhaifu mmoja, sayia wahida kad taf'alu bibahri alhasanat ma la tatawaqqa, dhambi moja inaweza kusambaratisha bahari ya mema na usiamini. Haya yote tumeyataja. Anakuja mtu na sala na siamu na mengineo, Mtume anasema huyo ni wa motoni. Ya Rasulullah, amesifiwa na masahaba kwa wingi wa sala. Ndio maana nakwambia sio jambo lepesi. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ni mwenye kuhifadhi, sio nguvu yako, sio ujanja wako, sio akili, wala sio kukaa kimya kwako. Mpaka walio kimya utasikia huyu bwana akiwa mbele za watu wazungumzi, lakini akiwa na mtu amtakaye wasengenya watu. Sio jambo la ukimya, ni jambo ambalo kwamba la kutaka taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani wa ahbabi, ni kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ihfaz alsinatana min al-ghibati wan namima. Allahumma ihfaz alsinatana min al-ghibati wan namima. Allahumma ihfaz alsinatana min a'rad an-nas. Allahumma ij'al hadha al-balada amina. Allahumma ij'al hadha al-balada amina. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.